Haleluya. Karibu tena katika kujifunza neno la Mungu, na leo tutakuwa tunajifunza somo zuri kabisa ambalo lina kichwa vijana ni chachu ya mabadiliko. Vijana ni chachu ya mabadiliko. Ninayezungumza na wewe hapa ni kijana, na katika kutafakari na kuliona neno la Mungu linavyotuzungumzia, lakini pia jamii inavyotutazama, nimeona nikuletee kwa ufupi somo hili ambalo tutatafakarisha pamoja na kuona ambavyo vijana tunahitajika ili kusababisha mabadiliko. Kwa nini katika wakati wa ujana ndio wakati sahihi wa kusababisha mabadiliko? Ni kwa sababu ni kipindi cha ambacho unabarikiwa kuwa na nguvu kuliko wakati wowote, na pia unakuwa unaweza kufanya maamuzi na unaweza ukayasimamia. Ndio maana vijana ni chachu ya mabadiliko. Wala usikubali kusikia maneno kama vijana ni taifa la kesho. Si kweli. Vijana ni taifa la leo na vijana ndio wanaosababisha mabadiliko. Nilikuwa nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Sikiliza msisitizo wangu hapa. Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nanyi mmemshinda yule mwovu, lakini pia anasema mna nguvu. Kwa sisi vijana tunazo nguvu, lakini pia tunaweza kumshinda yule mwovu. Kwa kama kijana ni wakati wa kuweza kufanya mabadiliko, maamuzi thabiti kwenye maisha yako ya kusababisha mabadiliko yako. Hivyo usikubali kujiona duni, kujiona huwezi. Moja ya kitu ambacho tunacho, unaweza usiwe na fedha nyingi, unaweza usiwe na nini, lakini umepewa ufahamu mzuri, umepewa nguvu na umepewa uwezo wa kufanya mabadiliko. Kwa kama kijana, hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo Mungu amekujalia. Na ukisoma Mithali 20:29 anasema fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Kwa nini anasema ni nguvu zao? Sisi vijana tuna nguvu, lakini wazee kichwa chenye mvi, ina maana wameona mambo mengi, wana experience. Vijana tunaweza tusiwe na experience, lakini tunazo nguvu na sisi ndio tunaweza tukasababisha mabadiliko. Moja ya kitu ambacho kina walimit wazee kufanya mabadiliko ni kwa sababu wao wameona mambo mengi, wameona namna ambavyo ilikuwa, wameona maisha ya ukoloni, wameona namna ambavyo walikuwa wanatumikishwa na wakoloni, wameona mambo mengi. Kwa wanaamini maisha yanapaswa kuwa kama vile ilivyokuwa. Lakini sisi hatuna hiyo experience ya ukoloni kwenye nchi zetu. Tumekuta mataifa yetu yako huru. Ni wakati wetu wa kuanzia pale ambapo wazee wetu walikwama na kuanza kuchukua hatua za kuongeza hatua zingine kwenye mabadiliko mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kwenye mambo mbalimbali ambayo tunapaswa kushika kama vijana. Usikubali ile misemo inayosema vijana ni wahovyo, vijana sijui wana mchango mdogo, vijana wamefanya nini. Yote hiyo inakuja kudunisha, kufanya kijana ujione duni. Lakini moja ya msingi mkubwa kwenye taifa lolote, kwenye vyama vya siasa, kwenye makanisa, kwenye kila eneo, watu kundi rika linaloleta mabadiliko ni vijana. Kwa ukiwa kijana, hakikisha unazitumia fikra zako vizuri, unatumia muda wako vizuri, unajifunza vitu, unajifunza kwa wazee, lakini sio lazima ufanye kama wazee. Unajifunza kwa wazee, lakini unachukua hatua za kufanya kama kijana. Kwa sababu ukitaka ushauri wa mzee kwenye mambo ambayo yeye hajawahi kuyafanya, mfano kama kizazi hiki tunacho kizazi cha teknolojia. Ukimwambia mzee wa miaka hiyo ambaye hayuko kwenye teknolojia, hata kutumia mtandao wa kijamii kwake ni kitabu, lakini huyo ndio nataka akupe ushauri wa kufanya kwenye namna ya mtandao vitu vyako au namna unayotakiwa uwe kwenye aende kwa kasi ya 5G, haelewi, anaona ni vitu gani ambavyo unamwambia na unamchanganya. Kwa kama kijana ni wakati wako wa kuleta mabadiliko. Ndio maana nakuta huko vyama vya siasa vinatafuta vijana, makanisa yanatafuta vijana, mambo mbalimbali yanahitaji vijana.
Kila program inamhitaji kijana. Kwa kama kijana ndiyo chachu ya mabadiliko. Ukiwa kwenye ujana wako tumia kuleta mabadiliko. Sio lazima ubadili watu kisiasa, badili watu kifikra, onyesha kwa vitendo kuwa wewe ni chachu, wewe ni chachu. Huo ndio wito wetu ambao Mungu anatuitia kuwa chachu. Neno la Mungu limetuambia pia wazi kabisa kwa mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali wewe kielelezo katika mwenendo, kuwa na mwenendo safi, kuwa na tabia njema, enenda vile Mungu anavyotaka. Ila mtu usikubali watu kudunisha ujana wako, usikubali watu kukudharau ujana wako, kwa sababu sivyo vile ambavyo Mungu anataka iwe. Mungu anataka tuwe vile ambavyo yeye amekusudia kuwa. Kwa kijana, jitambue unapokuwepo, jua wewe popote ulipo kama kijana unayo nguvu ya kusababisha mabadiliko. Nami ninakuombea kwa Mungu, kwa sababu umesikiliza somo hili, Bwana akujalie neema ya kwanza kuamka upya. Anza kuweka maarifa sahihi mahali pake, linda afya yako, linda akili yako, linda kiroho chako. Yote haya yatakuwa na mchango mkubwa ya kukufanya kijana mwenye ubora. Kama utakuwa kijana ambaye unafanya vyovyote, unafuata mikumbo, na kwa sababu kwanza wewe huna experience ya mambo, kwa unaweza ukajikuta mwisho wa siku naishi kwa kujaribu jaribu. Lakini jifunze, tumia muda wako, jifunze kama kijana. Soma vitabu, fuatilia speech zenye mafundisho. Yote hayo yanakujenga kwa sababu unajifunza kwa makosa ya wengine. Hiyo ndiyo hekima. Hekima inakusaidia kujifunza kwa makosa ya watu wengine. Kunakuta kuna mtu makosa ambayo alifanya yamemgharimu miaka 10 kujifunza, au yamemgharimu miaka 20 kuyasahihisha, lakini ameandika kwenye kitabu chake kwa nilikosea hapa na hapa, imenigharimu miaka mingapi kusahihisha, imenigharimu hiki na hiki. Lakini wewe kama kijana unakuwa umepata hiyo fursa ya kuweza kukwepa huo mtego wa kufanya uharibifu wa maisha yako. Kwa kama kijana wewe ni chachu, chachu ya mabadiliko. Chachu ni kama amira. Tunaposema amira, wanaopika mandazi wananielewa vizuri. Amira inakuwa kidogo sana, ikiwekwa kwenye unga au kikando wanaita wanaopika, wakiweka kwenye ule unga ambao unatakiwa kupika mandazi, inaumua. Amira kidogo tu, lakini inaufanya ule unga uumuke uwe mwingi. Kwa kama kijana mmoja mwenye mtazamo chanya anaweza kuwafanya vijana wengine wakawa chanya, lakini vile vile kijana mwenye mtazamo mbaya anaweza kuwafanya wengine wakawa na mtazamo mbaya. Neno la Mungu limetuambia wazi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa kama kijana, linda vitu unavyovitazama, linda vitu unavyovisikiliza, usiingie kwenye mambo ambayo ni mabaya yatakugharimu. Linda ujana wako, tunza ujana wako, tunza mwili wako, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hapo ujana wako utaheshimiwa na hakuna mtu atakuwa tayari kukupuuza na kukudharau, kwa sababu utakuwa ni kijana mwenye mchango chanya kwenye jamii na utasababisha mabadiliko ya kweli, sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu linatufunza na kutuonyesha umuhimu wetu. Mungu anakuthamini sana, na hata unapopitia kwenye changamoto usisahau hilo. Hakuna mahali pengine ambapo unapaswa kukimbilia hata kama umepata changamoto. Rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu wako, simama kama kijana, anakuhitaji katika ujana wako, na hizo nguvu zako mtumikie Mungu. Usisubiri mpaka uzeeke, mpaka meno yatoke, mpaka wakukate mkono useme nilikuwa nimekatwa mkono ndo nimeamua kuokoka kumfuata Bwana Yesu. No. Okoka ukiwa na nguvu zako, ukiwa kijana. Hivi hivi tulivyo vijana, tumeamua kumwamini Yesu, tumemfuata na tunaendelea kunufaika na kubarikiwa. Kwa na wewe kama kijana unanitazama, Mungu akuinue. Unaweza ukainuka hapo ulipo kwa nguvu ulizonazo ukafanya mambo makubwa. Bwana akubariki sana. Na mimi kijana mwenzio nimekuombea na Bwana amenipa ujumbe huu kusema nao, kwa sababu ana makusudi na wewe kama kijana, na anataka utimize mambo makubwa na zaidi ya yale ambayo watu walikuwa wanakutarajia kwayo. Bwana akubariki sana na ninakutakia tafakari njema, na lakini pia zaidi nikukaribishe kuendelea kurudi hapa Gospel Stewards TV na kujifunza pamoja nasi. Uendelee kushirikisha unachojifunza, niandikie kwenye comment kitu ambacho umejifunza pia, na tutashirikiana kama vijana, kwa sababu tunahitaji muunganiko wa watu wengi kuendelea kusababisha mabadiliko chanya kwenye jamii zetu. Kama vile ambavyo moto unaenea, Vile vile mtazamo unaenea. Tukianza kuleta mtazamo chanya kwenye jamii zetu, tutaanza kuona vitu chanya vikitokea kwenye jamii yetu, kwa sababu ya sisi vijana ambao tutakuwa tumeamua kuchukua nafasi ya kuongoza mabadiliko katika jamii zetu. Usikubali kuona mambo yanaenda isivyo alafu ukanyamaza kama kijana, ukawa unasema hujui kinachotakiwa kufanya. Wewe ndio unapaswa kusimama, na wewe ndio Mungu amekupa hizo nguvu za kuweza kusababisha mabadiliko. Kwa wewe si mtu wa kulia wala kujifungia na kujificha. Wewe ni mtu shujaa ambaye Mungu anakutarajia ufanye mambo makubwa na ya ajabu. Bwana akubariki sana na Bwana akupe neema. Karibu sana Gospel Stewards TV, na unaweza ukaona namba zangu hapo kwenye description na ukanitafuta zaidi. Subscribe hapa Gospel Stewards TV, tutaendelea kukutana na kuendelea kuelimishana neno la Mungu na zaidi sana yale ambayo yatatujenga na kutufaa kama vijana. Amen. Bwana akubariki sana na utunzwe na Bwana Yesu. Amen.